Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Watashinda zote, na timu ya nje ambayo angecheza nayo na wataifunga. Wakiona amefunga hivyo, wakiona wamefunga hivyo, watoe tamko kwamba wakichukua kombe la ligi hii watakuja kutoa nini? Sadaka kwa kumjengea Mungu madhabahu kwa chochote, hata kama ni kuleta mfuko mmoja wa simenti. Niliwaambia hivyo, lakini huu ni mwezi wa 5, kama si wangapi, hawajawahi kunipa tamko kwamba mchungaji, tumekubali maelekezo yako, tukichukua kombe tutakuja. Sikuambia nipe fedha kwamba nipeni kwanza. Mimi sio mtumishi wa uongo, si nabii wa uongo, ni watu kusema ndio. Wakaanza, unajua sisi sadaka zetu tunazipeleka watoto yatima. Nikamwambia kupeleka kumpa mtoto yatima kitu, hiyo sio sadaka, huo ni msaada. Hakuna popote kwenye Biblia au Qur'ani inasema wapeni sadaka watoto yatima. Sadaka hutolewa kwenye nini? Kwenye madhabahu ya Mungu. Ndio maana akitoa mimi ninaomba. Melafu hiyo ni sadaka. Ikanene mema kwa habari ya Simba au inene mema kwa ajili ya Yanga. Mimi ni mwana Yanga. Mimi ni shabiki wa timu ya Yanga kwa kuzaliwa kabisa. Lakini mwisho wa siku Mungu alivyoniita nimtumikie, nikajiondoa kwa shabiki wa nini? Wa timu ya Yanga wala Simba. Nikawa sina, niko neutral. Nikabaki kama nabii. Niwahudumia watu wa Yanga na watu wa Simba. Kama unakumbuka mwaka jana mwezi wa 4 tarehe 2 2020 ngapi 21, Yanga walikosa tumaini, hawakuwa na amani tena wala furaha tena, kuanzia viongozi mpaka mashabiki na wachezaji. Ndio hapo Mungu akanipa neema kusema nao kwamba Mungu amewakumbuka. Umeelewa? Anaenda kuwafurahisha ndani ya ligi ile na ndani ya ligi inayokuja hii. Kwa hiyo hawatakuwa tena nini watumwa wa Simba wala kwa watumwa nini wa timu yote ile nyingine. Watang'aa, watang'ara Yanga. Kusema maneno yale, Yanga baadaye wacheza na nini na timu ya Simba uwanja wa Taifa. Nikawaambia kwanza mechi ya tarehe 18 haitachezwa, itaahirishwa. Ikawa vile vile. Na walipoanza kucheza sasa, nikawaambia tena kwamba timu ya Simba itafungwa uwanja wa Taifa na Yanga goli goli. Na nikachukua spika zangu nikaenda Jangwani pale, nikatangaza Jangwani na maiki, jamani ndugu zangu, watu wa Yanga, tarehe 3 mnakwenda kumnyonya Simba hiki kimoja pale pale ofisini kwake Jangwani pale. Lakini na baada hapo mumkumbuke Mungu kumpa utukufu Mungu wangu nimtumikie. Waliposhinda sifa na utukufu kampa nani? Mzee nani? Mzee Mpili. Baadaye nikasema kama nabii, nikasema Simba Yanga amemkosea Mungu. Kama mlishinda kwa nguvu za mzee MP au uchawi wote ule Kigoma, mtapigwa kama nani? Kama mbwa. Mtalia wo, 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 kama mnakumbuka. Walivyo kama kile kile mlichompiga Simba pale, na Simba atafanya atawachapa kule. Sitokea. Sitokea. Sasa wanataka nitabiri nini mpaka nielewe? Nitabiri nini mpaka nielewe? Yanga hawakusumbua kunitafuta. Ila mwenyekiti Dr. Msando Msolo ameniblock. Mimi ameniblock. Lakini vile vile nikatumiwa message na watu wengine ambao yeye amewaambia nitafute ongee na mimi. Kwa ajili ya kuiombea nini? Kuiombea timu ya Yanga. Nikamwambia siko tayari. Kama nataka mimi Yanga niwabariki na waendelee kung'ara, lazima wajue kwamba nimkosa Mungu nimtumikia.
Kwa hiyo msimu huu mtumishi atakusema kwamba Yanga anaenda kuwa bingwa
Waje. Ya, sababu Simba wameshindwa kutekeleza. Simba wameshindwa kutekeleza. Na mimi niliomba kitu hiki tu kimoja. Simba kwamba nibadilishe matokeo na ninaweza. Nina mamlaka hayo yako.
kwa mechi hizi chache zilizobakia.
Hizo zo chache na mamlaka nayo hayo. Kama nimeweza kumfunga Mayele miguu, kwa nini sifunge Yanga miguu? Mmepata zuri. Namna ipo. Ziko. Mungu ana njia nyingi sana blaza. Lakini nikwambie ukweli. Simba wenyewe wamejichanganya.
Wamejichanganya.
Kwanza nimekaa nao kikao ofisini, tukazungumza uso kwa uso, na kikao kingine tukazungumza kwenye kambi ya Simba kule Mbweni. Sababu aliniambia nimuone meneja,
Na watu wengine kule. Tukakaa kule nikazungumza nao na nikapiga magoti chini, nikaomba kwa ajili yao na nikawaambia mechi zilizosalia zote mnashinda. Mzunguko wa kwanza mnashinda, na timu ile ya nje nao kwa tena mnaishinda. Lakini baada hapo bado Simba hakuinua hata simu zao kunitafuta. Sasa juzi ndo nikatuma ujumbe wakati nahojiwa, ndio ujumbe katembea. Baadaye meneja wa Simba wenye mama ndo akauliza, asema tulisema, akasema kwamba wao kwamba mimi niliwaambia kwamba wakishinda wajenge madhabahu, lakini hawakunijibu kwamba wako tayari. Sikusema kwamba nipe kitu kwanza. Sema mkichukua kombe tena kabla ya mzunguko wa pili haujaanza. Na niliposhinda zile mechi za mwisho, walipaswa nipigie simu au waniite kwamba mchungaji Mashimo nabii, tumekubali kweli kama Mungu wako atatupa kombe ligi hii, tutakuja kufanya kujenga mazao. Hilo tu, si kwamba fedha nipe fedha, sababu ninamwamini Mungu ninayemtumikia. Mimi ni nabii, mimi ni nabii, mimi ni nani? Ni nabii. I'm a prophet. Ndio sababu nikasema kwamba sitaki wanipe fedha, watoto hadi ya mdomo, ya mdomo tu, kwamba ukitoa kombe wafanyaje, waje watu.
Mtumishi, tukiachana na hiyo, moja kati ya story ambayo pia watu wamekuwa wakizungumzia ni msemaji wa Yanga huyu huyu, mhamasishaji tunasema Haji Sunday Manara. Bwana ametangaza miaka ijayo kuelekea uchaguzi mkuu 2025 ataachana na usemaji wa soka kabisa, atakuwa anaingia kwenye siasa kugombea ubunge. Unapomwangalia wewe Haji Manara na kuingia kwenye kugombea ubunge, una kipi cha kumwambia na kipi cha kuongea hapa?
Katibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mtu yeyote mwenye akili timamu, mwenye elimu asiyokuwa na elimu, maadamu anajua kusoma na kuandika, anaruhusiwa kugombea nini? Kugombea ubunge. Lakini kwa Haji Manara asipoacha mdomo, sababu kwanza ataenda kusema nini kule bungeni? Atakwenda kusema nini Haji Manara? Atasema nini?
Kwa hiyo unapomuona Haji Manara hawezi kuwa mbunge.
Ana sifa za kuwa mbunge, lakini asipoteze akili yake na ufahamu wake, aache kuropoka ovyo ovyo, atafanikiwa. Na mimi namtakia mema, agombee, na kama hata anaendelea kugombea, aje anione mimi, nifungulie mlango, aje anione.
Haji Manara.
Brother, mimi ni mchungaji wa taifa, ni nabii. Kama kwa nia ya kugombea, aache mambo mengine, mambo ya mpira, mambo nini nini, aache, anifate mimi kama mtumishi wa Mungu, nitamke neno kwake, itawezekana.
Umezungumza mambo ya kuropoka haya hivi vile, unapomuona akiwa pale bungeni ataweza kuwatetea wananchi kweli?
Uwezo wa kutetea wananchi Haji Manara nao, kama ameweza kuwatetea wachezaji wa timu ya Simba wakang'aa vizuri, na sasa wachezaji wa Yanga wanang'aa vizuri, hata hii la kugombea ubunge anaweza, isipokuwa sasa kuna mambo ambayo anapaswa yaache.
Kuna watu wanasema eti Manara kama amevurugwa hivi hawezi hii kazi, hawezi kabisa.
Hapana, akili ya kuweza nayo, kuvurugwa hapana. Watu hao na mtusi tu, maana hajavurugwa. Mimba tu ni mwongozo wa kinywa. Mwongozo nini? Wa kinywa. Anao uwezo wa kuwasemea na kuwatetea wanani wananchi.
Manara hana kauli nzuri kwa watu.
Kauli nzuri anazo. Hana kauli nzuri anapokuwa kwenye mambo yake ya mpira na watesi wake. Huwezi ukamsifu adui yako mpinzani wako. Hata kama anafanya mazuri huwezi kumsifu. Hiyo ndio slogan nzuri ya mambo ya mpira. Kwa mambo ya mpira na ya kusemea wananchi vitu vinini tofauti. Na pia tungemwomba Mungu, Mungu aseme na Mama Samia Suluhu Hassan amteue tu, hata mbunge kuteuliwa.
Manara. Asante mtumishi.
Asante sana.